Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya. Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika bajeti hii ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, Naibu Waziri Ujenzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete, Naibu Waziri Uchukuzi, Balozi Mhandisi Aisha Amur, Katibu Mkuu Sekta ya Uchukuzi, Bwana Gabriel Migire, Katibu Mkuu Sekta ya Uchukuzi, Bwana Ludovic Nduhiye, Naibu Katibu Mkuu Ujenzi, na Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu Uchukuzi. Nawapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya katika sekta hii muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa ustawi wa Watanzania wote. Kwa niaba yangu na ya wananchi wote wa jimbo la Kilosa, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika jimbo la Kilosa. Tunamshukuru sana kwa mabilioni ya fedha ambayo ameyaleta Kilosa kujenga barabara na madaraja kupitia TARURA na TANROADS. Kwa upande wa TARURA, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi bilioni 8 na milioni 300 kwa ajili ya kujenga daraja la Berega ambalo litaunganisha wilaya ya Kilosa na wilaya ya Kilindi ya mkoa wa Tanga. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia TARURA kutupa shilingi milioni 500 kujenga daraja la Masombawe kule Mamboya, lakini shilingi milioni 800 kujenga barabara ya Mvumi Ngege ambayo baadaye itatuunganisha na wilaya ya Gairo, lakini barabara ya Parakuyo shilingi milioni 150, na pia kutoa shilingi milioni 800 kwa ajili ya ukarabati wa barabara na mifereji katika mji wa Kilosa. Kwa upande wa TANROADS, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa shilingi bilioni 4 milioni 714 kwa ajili ya kumalizia madaraja ya Kobe, kwa Ilonga na Mazinyungu. Na madaraja haya yatakapokamilika sasa, barabara ya Dumila Ludewa Kilosa itakuwa imekamilika. Nimefarijika sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuona katika ukurasa wa 287 wa bajeti ya sasa kwamba wizara imetenga fedha kwa ajili ya feasibility study na detailed design ya daraja la mto Mkondoa. Daraja hili ambalo liliondolewa na mafuriko ni daraja muhimu sana, na hasa ukizingatia kwamba sasa tutaanza kujenga barabara ya Kilosa Ulaya Mikumi, na daraja hili ni muhimu, na kwa muda wote huu tumekuwa tunatumia daraja la reli kuvuka mto Mkondoa. Maombi yangu kwa serikali kwamba feasibility study hii na detailed design isihusishe daraja tu la mto Mkondoa, lakini lihusishe kingo yote ya mto Mkondoa kuanzia Mkadage kwenye daraja la SGR mpaka Magomeni, ili kuimarisha kingo za mto Mkondoa unaohamahama, lakini pia kuzuia mafuriko kwa ajili ya mji wa Kilosa. Ifahamike Wajerumani walipojenga reli ya kati walijenga madaraja mabwawa matano ya punguza, ikiwa ni pia pamoja na bwawa la Kidete. Naomba pia bwawa hili Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Wizara ya Kilimo mshirikiane ili bwawa hili likamilika, litakuwa kinga nzuri kabisa ya mafuriko kwa mji wa Kilosa. Nichukue nafasi hii pia kuomba ujenzi wa reli ya Kilosa Kidatu kama ilivyoainishwa katika bajeti ifanyike. Reli hii ni muhimu sana kuunganisha Kilosa, Mikumi na Kidatu. Itaunganisha reli ya kati na reli ya SGR kutoka Kilosa kwenda mpaka Mlimba ambako itaunganisha na reli ya Tazara. Maombi yangu huko mbele ya safari, ikiwezekana reli yote hiyo ya Kilosa Mikumi mpaka Mlimba, ama iwe ya Cape Gauge au iwe ya SGR, ili kurahisisha usafiri wa mizigo kati ya reli ya Tazara na reli ya MGR na reli ya SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii sasa kuzungumzia maombi mengine ambayo naomba, na hii ni ya ujenzi wa lami wa barabara ya Chanzuru kupitia Kimamba, kupitia Parakuyo, kupitia Mkata Stesheni kwenda Melela. Barabara hii itakamilisha mzunguko wa barabara ya Melela kuja Kilosa, Kilosa kwenda Mikumi, na hivyo kuongeza ufanisi wa usafiri katika eneo hilo na kuufanya mji wa Kilosa sasa kuwa ni mji wa kimkakati katika usafirishaji na uchukuzi nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kikao cha G7 kilichofanyika Hiroshima, Japan, serikali ya Marekani imetangaza kupitia Partnership for Global Infrastructure and Investment kwamba itatoa fedha sasa Kufufua reli ya Benguela, the Lobito Corridor, maana yake kutoka Ndola kwenda Lubumbashi kwenda mpaka Lobito. Huu ndio wakati sasa, na wao wamesema wanaweza pia kuiunganisha Tanzania. Sasa tunapata fursa ambayo ni vizuri tukaitumia vizuri ya kuunganisha barabara bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic. Na ukiangalia Afrika ni nchi mbili ambazo zinaunganisha bahari hizi mbili, yaani DRC Congo, DRC na Tanzania. Lakini sasa reli hii itakapoanza, maana yake tunaweza tukaitumia fursa hiyo vizuri kutoa mizigo Dar es Salaam mpaka Lobito ikaenda Marekani na nchi za Caribbean, na kutoa mizigo kutoka nchi za Caribbean zikaingia Lobito zikaja Dar es Salaam kwenda nchi za Asia na nchi za Mashariki ya Mbali. Maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni lazima sasa tuimarishe reli ya Tazara ili iwe na ufanisi mkubwa sana. Bila kufanya hivyo, ina maana mizigo mingi ya DRC na mizigo mingi ya Zambia sasa itakwenda bandari ya Lobito badala ya kuja katika bandari zetu za Tanzania. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuongeza ufanisi wa bandari zetu, tuna umuhimu wa kuongeza ufanisi wa reli ya Tazara ili badala ya kupoteza mizigo sasa tuweze kuunganisha bandari ya Atlantic na bandari ya Hindi kupitia bandari zetu. Na katika bandari hizi tusiimarishe Dar es Salaam tu, tuimarishe Tanga, tuimarishe Mtwara na tuanze kujipanga kujenga bandari nyingine zaidi. Na katika bandari hizi ambazo tufikirie kuzijenga, iko bandari moja tusiiache kuifikiria, ni bandari ya Kilwa. Tumeamua sasa Kilwa iwe bandari ya uvuvi, lakini tuangalie uwezekano wa baadaye Kilwa kuwa bandari ya mizigo mingi. Bandari ya Kilwa ina historia ndefu toka wakati wa kina Ibn Batuta, na ndio bandari pekee katika upande huu wa magharibi wa bahari ya Hindi yenye kina kirefu cha asili na ina milango miwili. Kwa hiyo miaka ijayo inshallah bandari ya Kilwa ndio inaweza kuwa bandari ya transshipment ya mameli makubwa kuingia, kushusha mizigo na baadaye bandari ndogo kwenda. Sisi tuna bahati kubwa sana, tuna uwezo pia kuifanya Pangani kuwa bandari. Kwa hiyo katika master plan ya bandari pamoja na hizi zinazotajwa ya Tanga, ya Bagamoyo, ya Dar es Salaam, ya Mtwara, lakini tuanze kufikiria pia kuimarisha bandari ya Kilwa isiwe ya uvuvi tu. Bandari ya Kilwa ndio bandari ambayo miaka ijayo itakuwa bandari kubwa kuliko zote katika Afrika ya Mashariki, na tuifanye bandari hiyo sasa maandalizi makubwa ili Kilwa ichukue nafasi yake, na tuanze kufikiria kutoa reli ya SGR kutoka Kilwa kuja kuunga na ama Pugu au maeneo ya pwani, ili baadaye mizigo kutoka Kilwa iweze kwenda moja kwa moja katika reli ya SGR na kwenda moja kwa moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo mnaweza mkaona utajiri mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia Tanzania katika haya. Jambo jingine ambalo ningependa kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sasa Tanzania lazima tuanze kujiweka sawa, kuanza kutumia magari na mabasi ya umeme. Magari na mabasi ya umeme. Dunia inahama kutoka kwenye magari ya mafuta. Dunia inahama kutoka kwenye magari ya gesi. Dunia sasa inakwenda kwenye magari ya umeme. Tuanze kufikiria mwendo kasi Dar es Salaam, badala ya kutumia gesi na petroli itumie umeme. Na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia vyote.
Asante sana Profesa,
Naona muda wangu umekwisha, naunga mkono hoja 100% kwa wizara hii, lakini Mheshimiwa Mbarawa usisahau Kilosa.
muda wako
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Profesa.